Deni la taifa lina deni moja tu mida hii, nayo ni page number 4 ya Amplifier. Hapa Millard Ayo, pale Frida Amani. Mjengo ndio huu, blue ndio hii, Clouds FM ndio hapa 88.5 Dar es Salaam.
No.
Habari zenu pia 88.7, hiyo ni Morogoro, 87.5 Shy Town pamoja na Kahama. So kwenye Amplifier page number 4 leo tunamalizana nayo. Sasa hivi ni mida ya page number 4 na ukurasa number 4 leo kwenye Amplifier ni habari kutoka Marekani.
Mhm.
Kuna habari ambayo nilipost kwenye Instagram ya Millard Ayo saa kadhaa zilizopita ikisema mahakama ya shirikisho katika jiji la Chicago nchini Marekani Jumatatu wiki hii imeamuru jiji la Chicago liwalipe dola milioni 120 ambazo ni zaidi ya bilioni 316 za Tanzania wanaume wawili ambao ni John Fulton pamoja na Anton Michel ambao walihukumiwa kimakosa mwaka 2003 wakidaiwa kumuua kijana wa miaka 18.
Yeah. Do.
Ilikuja kugundulika kwamba hakuna ushahidi wa wowote ambao unaonyesha kwamba wajamaa walimuua yule mtoto wa miaka 18, kijana wa miaka 18.
Mm.
Japokuwa mwili ulikutwa kwenye karibu na uchochoro wa yadi, nyuma ya yadi yao.
Noma sana.
Sasa baadaye anasema walilazimika kukubali kosa baada ya kuteswa na polisi kimwili na kiakili. Sasa kwenye Amplifier ya Clouds FM leo tunaye wakili Henry Mwinuka ambaye anajibu kwa hapa Tanzania kuna kesi kama hizo?
Okay.
Je, sheria za Tanzania zitaruhusu mtu ikitokea imegundulika kwamba alifungwa kimakosa alipwe? Hawa jamaa wamekaa miaka 16 gerezani.
Mm. Hiyo story yao ni kama wale Central Park 5. Unajuaga wale? Eh. Waliendaga jela kwa kusingiziwa, lakini baadaye walitoka miaka kadhaa, wameshakuwa watu wazima, walilipwa lakini pia wao.
Yeah.
Mm.
Tanzania mfumo wetu ulivyo uko tofauti kidogo, kwa sababu sisi mtu unapokuwa umekutwa na hatia na mahakama tuchukulie ya chini, halafu baadaye labda ukaja kutoka kwenye rufaa, huwa sisi tunachukulia ni kama ni mchakato wa ile kesi, kwa sababu kesi zetu zinaweza zikaanzia mahakama za chini zikaja kuisha mahakama ya mwisho kabisa ni mahakama ya rufani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Sasa ikitokea umekuja kuachiwa kule, maana yake ni kwamba inakuwa umeachiwa kwenye mchakato ule ule wa kisheria wa kukukuta wewe una hatia au huna hatia. Lakini haijawahi kutokea scenario Tanzania ambayo mtu amefungwa na mahakama zote zimethibitisha kwamba, kwa sababu kama haujaridhika na maamuzi kwenye mahakama labda ya wilaya, unaweza ukakata rufaa kwenye mahakama kuu.
Yeah.
Kwa hiyo mahakama kuu napo pia kama hujaridhika, hivyo hivyo utakata rufaa mahakama ya rufani na ndani ya muda fulani maalum. Usipokata rufaa ndani ya huo muda, maana yake ni kwamba wewe utakuwa umeridhia na umekubaliana na ile hukumu. Kwa hiyo kwenye situation hiyo kwetu hatujawahi kutokea na scenario ambayo mtu labda alifungwa alafu baadaye akaja kutoka kwa staili kama hiyo ambayo imetokea kwenye hiyo kesi ya hao jamaa. Japokuwa kwa Wamarekani wao kwenye mfumo wao wa sheria kuna kitu kinaitwa wrongful conviction, yaani mtu kufungwa lakini kimakosa.
Mm.
Kwa hiyo wao wameiweka kabisa kwenye mfumo wao, na ikithibitika kama kuna ushahidi ndio huwa wanafanya kitu kinaitwa compensation. Na kwa sababu hizo kesi huwa zinahusu zile tunasema zile yale majimbo. Hiyo Marekani wao wana mfumo wa majimbo. Kwa hiyo kwa hilo jimbo ambalo ndo ukishtakiwa unashtakiwa na hilo jimbo, kama sisi ambavyo mtu akishtakiwa anashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lile jimbo ambalo lilikushtaki, ikitokea mahakama imerule kwamba kulikuwa kuna wrongful conviction, hilo jimbo litapaswa kukulipa wewe fidia kwa mujibu wa sheria zao kule. Kwa hiyo kuna mazingira hayo kule ambayo huku kiukweli haijawahi kutokea. Sisi huku tunachokifahamu ni kwamba mtu anaweza akawa labda amekutwa na hatia na mahakama ya chini, lakini mahakama ya rufani huko ikaja ikamkuta hana hatia.
Mm.
Na ikitokea mahakama ya rufani nayo ikaconfirm kwamba huyu mtu pamoja na kwamba amekata rufaa kuja huku, lakini bado anaonekana kuwa na hatia, basi kifungo chake kitasimama hapo na hawezi kutoka, labda atoke kwa utaratibu ule labda wa presidential pardon, kwa maana ya msamaha wa rais, au awe amemaliza kifungo chake na vitu kama hivyo.
Okay. Na kuna watu ambao walishawahi kujaribu kupambania kwamba na Tanzania iwepo, kwamba ikitokea mtu amefungwa kimakosa alipwe fidia.
Yes. Hapana, sijawahi kuona hiyo harakati. Mimi najua tu kuna watu wamewahi kujaribu kutaka kuanzisha ile hoja ya kubadilisha adhabu ya kifo.
Kwamba mtu asipate adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Lakini hiyo ya wrongful conviction, kwa maana mtu kufungwa kimakosa, hiyo harakati hiyo au juhudi hizo hazijawahi kufanyika. Sijawahi binafsi kuona.
Okay.
Lakini sio mbaya, tunaweza tukatafakari pia kama nchi, lakini lazima kuwe kuna mfumo sasa ambao huyo mtu ambaye labda ili tugundue kwamba ilikuwa ni wrongful conviction, kwa kuna mchakato mwingine ambao uwe kisheria unaruhusiwa kufanyika ili tufikie huko.
Henry, kuna story tumewahi kuzisikia kwamba mtu anasema alienda jela, lakini sio yeye ambaye alifanyaga hivyo na akafungwa kabisa, baadaye akatoka, unasikia story anazielezea mtaani, kitu kama hicho kimetokea kwenye maisha yake.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hana uwezo wa kurudi kabisa kudai haki yake baada ya hiyo.
Sasa unaweza Sasa ndo unajua sasa mtu anavyoelezea maelezo kawaida, anayaelezea kwa kawaida bila kuangalia kwenye engo ya kisheria. Kwa mfano, ukifungwa na mahakama kuu, alafu baada ya tuchukulie labda kesi ya za mauaji zinachukua muda, labda umekutwa na hatia baada ya miaka 7 au 8 umefungwa, au umekutwa na hatia pengine ukapewa na adhabu. Sasa adhabu yake labda ni kifungo au vyovyote vile, wewe ukakata rufaa, ile rufaa yako ikaenda ikachukua miaka mingine labda miwili mitatu. Baada ya hapo ile mahakama ya rufaa ikakukuta huna hatia ikakuachia. Kwa katika hali ya kawaida, kwa mtu wa kawaida anavyoelezea, anaweza akasema hivyo kwamba mimi nilifungwa lakini baadaye nikaja kuonekana sina hatia. Lakini ni ngumu kutoka nje ya mfumo wa kimahakama na rufaa. Yaani huwezi tu ukaachiwa hivi hivi pasipokuwa kuna mfumo wa kupita kwenye mfumo wa rufaa, alafu mahakama ikasikiliza ile ya juu ikaangalia ikaona bwana huyu mtu ni kweli alikutwa na hatia kule, lakini kimsingi sisi tunaona hakuwa amekosea. Kwa hiyo mwisho wa siku akaachiwa. Na nafikiri hata kwenye kesi ya kesi maarufu ya Babu Seya, kesi ya nafikiri ni Zombe ile ambayo kulikuwa kuna issue ya watu kuuawa wafanyabiashara. Kuna watu waliachiwa kwenye mahakama ya rufani, kuna wengine pia wakaendelea kukutwa na hatia. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatokea, lakini sio tu from a blue. Yes.
Okay.
Okay. Bana, safi sana brothers. Tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako Henry Mwinuka.
Mara moja Henry.
Pamoja sana.
Kwa mfano kwenye kesi kama yule binti wa Yombo, kwenye kulipwa kwake, yeye ilifahamika ikajulikana kwamba walimkosea
Yes.
Yeah.
na hukumu ilitoka. Kwenye kulipwa inachukuaga muda gani mpaka mtu analipwa?
Sasa hiyo inategemea na aina ya kesi, lakini unajua kwenye malipo ya kwenye jinai pia huyo unayemdai alipe, sinatakiwa awe na uwezo wa kulipa. Unaweza kukuta unamdai mtu ambaye pengine hana mali ya kuhamishika, kwa sababu kwa kawaida kama mtu anashindwa kulipa kwa mfumo wa kawaida, maana yake mnaweza mkakamata mali yake, labda nyumba au kiwanja au asset nyingine yoyote, au kama ana akaunti ya benki na fedha na vitu kama hivyo. Lakini kama hakuna namna mnaweza mkaprove ana kitu, maana yake inaweza ikachukua muda na akaendelea kuhudumia zaidi ya adhabu ya kifungo kuliko kusema labda atalipwa kwa haraka na yule mtu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukakutana na kesi kama hiyo na usilipwe na maisha yakaendelea, lakini yeye yakawa kwenye
Yeah. Unajua unaweza kwa sababu huyu anayetakiwa kulipa unakuta hana means za kukulipa. Kwa hiyo kama hana means za kukulipa, manake ataendelea kuhudumia kifungo. Na kimsingi kwenye sheria za jinai kwa sehemu kubwa zenyewe zinatengenezwa kupunish, sio compensation. Sheria za madai ndo zinaundwa kwa ajili ya compensation, yani kulipwa fidia mtu. Kwa hiyo kwa kimsingi sheria za jinai na makosa ya jinai lengo lake ni kukuadhibu na kufanya watu wengine wasirudie hicho kitendo. Kwa hiyo compensation huwa kwenye makosa machache machache, hasa hayo kama ya rape na vitu kama hivyo. Lakini sasa sometimes inaweza katokea scenario yule ambaye anatakiwa kulipa naye ni hohehahe, hawezi kulipa. Sasa kwenye situation kama hiyo ataendelea tu kuhudumia adhabu kwanza gerezani.
My brother Henry Mwinuka, tunakushukuru sana kwenye Amplifier.
Pamoja sana.